Kilichoendelea ni kwamba sisi tulikuwa tumefuata pointi tatu na tumezipata, lakini watu walitegemea labda niweza nikapiga goli saba, watu wakasema huwezi kumpiga goli saba, lakini anayekataa huyo atakuwa ni mbishi tu. Nyenye mashahidi, nimemfumua goli ngapi pale? Saba. Unaona, zimekataliwa tatu, wamekubali nne. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba zile tatu wamenihifadhia ili nije nirudi nazo siku ya Jumamosi. Kwa na mimi zile tatu walizozikataa zile, mimi nazichukua nazitia mfukoni narudi nazo siku ya Jumamosi. Malengo ya sasa, yani tunacheza ligi kuu hapa, yani kwa sababu wote sisi ni Watanzania, lakini malengo ya sasa sisi itakuwa tuende tukacheze ligi ya UEFA kule, tushindane na akina Rooney, akina Ronaldo kule, unaona akina Benzema, itakuwa tushindane na akina Fernandes. Lakini kwa sababu tuko Tanzania ndio hivyo tunacheza na akina Simbilisi, F, Azamu. Na maana unakuta hata Azamu kenyeka kikukuluka kamekukuluka sare kanatoka kanashangilia. Kwa malengo ya sasa, unaona watu wanaosemaga kwamba hatua mbili mbele, sasa hivi ni hatua 12 mbele. Tembea. Unaona sasa? Kwa sisi kwenye klabu bingwa tunataka tuko, malengo ya sasa tunataka tukachukue kombe la Afrika. Na nia tunayo, sababu tunayo, kikosi tunacho, uwezo tunao, uongozi tunao, wachezaji tunao. Kama uamini huyu nishampiga upale ubavu mmoja tena robo tatu zima, bado robo hiyo. Siku ya Jumamosi naenda kukipiga teke na kigudulia mbali, sijui kitaondoka usiku kama kilivyokuja. Baada ya hapo sasa aje mwingine, anakuja Chelsea, Arsenal, Manchester, hao wote nakuja najipigia tu. Kwa huyu leo unaona nilivyokuwa nampelekea pira mimi. Watu wanasema wao kipindi cha kwanza mbona mpaka mnakwenda sare sasa jamani. Unamwacha mtoto mdogo, unajua mtoto mdogo sio anazaliwa unaweza kumkaba tu ghafla unaweza kumuua. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba nilimweka kama kiporo kama anavyomwekaga Simbilisi. Kwa sababu ningesema nimkunyuge hizi goli nne kipindi cha kwanza, mimi na sidhani kama kipindi cha pili anarudi. Kama mwenyewe mna kumbukumbu. Mwaka sio ilikuwa miaka mingapi iliyopita? Simbilisi nilimtandikaga nne hapa. Beba ni kipindi cha pili kuonekana hapo.
Kachimba.
Mbia tukabaki sisi tu. Kwa hiyo huyu ningempiga goli nne kipindi cha kwanza kama hivi nilivyompiga 4G, elimu ya juu. Asingerudi. Kwa hiyo nikamwacha ruke ruke bwana mdogo anaruke ruke unashuka kaingia kwenye 18 zangu bwana. Si unaona? Kakubali kusuka ameamua kunyolewa. Sasa umefanya nini? Yaani unakataa kusuka unakubali kunyolewa. Kwa hiyo nishamnyoa tena robo tatu. Kwa sababu Jumamosi. Jamani, anifunge goli 8 au 5 6 kwa Yanga hii ya sasa. Morrison hajacheza. Bwana, Jumamosi nakuja kumtimu ya mbali, nasubiria Manchester sio Arsenal. Yoyote aje. Huyu anasema kibonde, muulizeni hiyo tarehe 13 na yeye mwenyewe alikuwa kibonde. Hayo ndo malengo. Jamani, wana Yanga. Yanga bingwa sio bingwa kwenye klabu bingwa.
Bingwa, bingwa, bingwa. Nani wa kutuzuia? Nani
wa kutuzuia nani? Tunashangaa kashinda vigoli vya chupili chupili, eti anatupiga vigoli viwili. Mimi nimeshinda 4G. Yaani ameshinda 2GB, line ya 2GB. Haina kazi. Mimi nimeshinda 4G. Yaani kama ni shuleni kule form 4. Wapi na wapi jamani eh? Mwambieni aje hata sasa hivi mimi nimuonyeshe kazi. Tena wasiseme kabisa mwezi mmoja mbele. Yaani hata sasa hivi nimelala pale mzangu maje. Waseme bwana kesho Simbilisi na wananchi bwana kuja kumkanda hapa. Mimi sina hata pressure. Klabu bingwa yangu hatua 12 mbele. Walete wengine. Yaani leo Zala nilichomfanya. Akinama, akinuka, imo, akinama, akinuka, imo, akinama, akinuka, imo. Fiston Mayele Jumamosi anakuja kuondoka na mipira miwili. Kwa CAF na wataarifu siku ya Jumamosi walete pick up mipira. Eh bana, Fiston Mayele anaondoka na mpira na akimchezesha Morrison. Aya, Morrison ana mpira, Mayele ana mpira, baba Faisal ana mpira. Yaani leo mimi ni kwa mgeni, yeye alikuwa mwenyeji. Unaona nimeondoka na mpira mimi. Kwa siku ya Jumamosi mimi mwenyeji, yeye mgeni. Piga mahesabu. Kaingia, mimi nimekwenda kuingia kwenye chumba kile nimemkuta paka mwizi kanywa maziwa mtoto. Unaona nilivyompiga makofi kule. Kwa huyu Zarani kwangu mimi afui dafu kama amini. Subirieni alete mwenyewe. Huyu anasema kibonde. Aje hata yeye mwenyewe sasa hivi nimuonyeshe kazi hii Yanga ya kimataifa ndugu yangu. Mwacha enda kazulule huko aje hapa nimchangamkie mimi. Sijui wanarudi lini. Hii Yanga hii ya sasa ni hatari ndugu yangu. Kwanza msimu malengo ya sasa 2022-2023. Tunataka tutangaze ubingwa tukihesabu na pointi za kwake. Uwezo tunao, sababu tunayo. Kama mnavyoona hata misimu miwili iliyopita. Tunaona kwenye ngao jamii nimemkanda, kwenye ligi kuu tukatoka sare. Unaona nimeenda nimemkanda Mwanza kule. Msimu akasema nalipa kisasi. Unaona kwenye ngao jamii nimemkanda mpaka dakika 90 zile tumebaki sisi tu, Simbilisi wote washapotea. Unaona ni jinsi gani kwamba Simbilisi afuida. Kwa hiyo mwacheni apige kelele mtoto mkiwa jamani. Kwanza mimi mpaka sasa hivi siongei na chama cha Sako, si chama cha kukopa na cha kukopa jamani. Mimi ndaongeaje na chama cha kukopa eh? Kwa mnavyoona sasa hivi wanakopa makocha, nasikia kule wanatoa mpaka riba, unaona, alafu wanachukua makocha yenyewe hawana leseni.
Ni leseni zinaenda kuendesha magari. Sasa uje ulinganishe na mimi timu ya wananchi, uje ulinganishe na chama cha SACCOS wapi na wapi bwana? Unaona mtoto wa watu kule Kosi katoka na kilo 200. Jana kaenda kapima kafa ana kilo 150, yani ndani ya siku moja tu kapungua kilo 50. Je, mpaka kucheza mechi mbili tatu atakuwa na kilo ngapi? Msishangae siku mbili hizo ukasikia Simbilisi kapelekwa mahakama ya Kisutu kwa kushtakiwa. Mgunda katoka Kosi la kilo 200, amekuja Simbilisi amekuwa na kilo 45 na robo. Unaona bwana? Hiyo ndio habari ya mjini. Yanga African bingwa bingwa bingwa, mabingwa si mabingwa.
Mabingwa.
Tumebeba kombe la klabu la ligi kuu. Mpaka tunaona tumesifiwa na BBC, Putin, unaona nani rais wa kafu, FIFA. Lakini mwenzangu yule mama kachukua misimu minne hata kiredio kinachoishia Kibaha chenyewe akija mtangaza. Kwa unaona jinsi gani kwamba mimi wa kimataifa, yeye ni chama cha SACCOS cha kukopa. Unalinganishaje mimi na Simbilisi?
Wameishiwa kulalamikiwa kupuliza madawa vyumbani.
Wameishiwa. Juzi hapa amecheza chupili chupili. Mimi nimecheza kwenye mechi ile na wale wauza juisi wale. Nimetoka naye sare. Unaona bana? Nimekutana na mkubwa mwenzangu. Lakini mwenzangu kaja kucheza na walala nje wala Kinondoni. Kapelekea bila kodi, bila mapato, ulimi huu, ulimi ndala mpaka dakika 60. Ulimi huu mpaka nakuja kusawazisha dakika za mwisho. Tutakuja kunilinganisha na mimi ambaye napiga mapigo ya 4G. Wapi na wapi? Why jamani Simili? Nileteni hata sasa hivi. Allah, bwana tukutane siku ya ngapi? Jumamosi kwenye na wale nani? Mtibwa akatamiwa, tukitoka na mgana na wale wakatamiwa. Tutakuja kumrudia hiki kizaa na kuja kukigudulia mbali. Baada ya hapo nasubiria ratiba wakati nasafiri kumfuata Yefu, nasubiria aloingia kwenye 18 zangu kwenye mitaa ya Jangwani pale. Nani? Manchester, Arsenal, Arsenal, Athletic. Mwingine yeyote aje hata sasa hivi.
Yes.
Allah.
Yanga kipindi kile uliipa jina la Utopolo. Sasa hivi kwa Yanga sasa unaipa jina gani sasa?
Ya kimataifa.
Imeisha hiyo.
Yeah.